Naitwa Jebra Kambole, wakili wa kujitegemea. Shauri hii tulifungua mwanzoni mwa mwaka huu kupitia kwa msichana anaitwa Rebeca Gyumi ambaye alifungua, ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Msichana Initiative. Alifungua na kuwa mteja wangu mimi kwa ajili ya kupinga sheria ya ndoa, ambayo sheria hiyo ya ndoa ni sheria namba 5 ya mwaka 1971 iliyotungwa kwa ajili ya kusimamia ufungaji na uachishaji wa ndoa hapa Tanzania. Katika sheria hiyo ambayo iliyotungwa mwaka 1971 ilipitia mlolongo kadhaa ikiwemo pamoja na ripoti za serikali ambazo toka mwaka 1994 serikali ishatoa ripoti kuonyesha kwamba sheria umri wa mtoto kuolewa ambao ni chini ya umri wa miaka 18 ulikuwa unakiuka katiba na ulikuwa ni wa kibaguzi. Sheria hiyo ya ndoa kifungu cha 13 na 17 kilikuwa kinaruhusu mtoto wa umri chini ya miaka 18 kuweza kuolewa mtoto wa kike. Chini ya miaka 15 inahitaji ridhaa ya wazazi, lakini miaka 14 inahitaji ridhaa ya mahakama. Kwa hiyo mahakama tuliamua kufungua shauri hili baada ya kuona kwamba kuna impact kubwa sana kwenye umri wa watoto kuolewa. Sasa watoto wa kike tumekuta wengi sana wakiwa na athari za kiuchumi, athari za kiafya, athari za kielimu, athari nyingi sana watoto wa kike wamekuwa wakizipata kutokana na ndoa za utotoni. Kupitia shauri hili ambalo ni shauri namba 5 la mwaka 2016 iliyokuwa inasikilizwa na majaji watatu, jaji kiongozi aliyekuwa jaji kiongozi Shaban Lila, Jaji Kiio pamoja na Jaji Munisi, ni majaji ambao walisikiza shauri hili, ambao tulipeleka submission zetu kwa njia ya maandishi na mahakama leo ikaamua kukaa na kutoa uamuzi juu ya maombi yetu. Maombi yetu yalikuwa ni maombi kadhaa. Ombi mkuu moja wapo ilikuwa ni kwamba vifungu hivyo, kifungu cha 13 na 17 cha sheria ya ndoa ya mwaka 1971 vinakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania mwaka 1977 ambayo ilikuwa ionyeshi usawa kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume, lakini pia ilikuwa ionyeshi ile hadhi ya mtoto wa kike, lakini pia ilikuwa inaruhusu mtoto wa umri chini ya miaka 18 kuweza kufunga ndoa kwa ridhaa ya mzazi, kiasi kwamba yeye mtoto wa kike anakuwa hana uamuzi kuhusiana na maisha yake binafsi, inabidi mtu mwingine amwamlie. Lakini wengi wamekuwa wakiingia katika ndoa hizo wakiwa na umri mdogo. Tafiti zinaonyesha kati ya watoto watano, watoto wawili wameingia katika ndoa za utotoni, na athari zao nyingi wanakuta wanajiingiza katika majukumu ya kiutu uzima wakiwa bado katika umri mdogo. Kwa hiyo baada ya mahakama kupitia hoja zetu sisi na hoja za upande wa serikali, ambao serikali wenyewe walikuwa wanaona ni sawa tu sheria hiyo kuendelea kutumika, sisi tukawa tunaona sio sawa. Mahakama baada ya kusikiliza hoja zetu na za upande wa pili ikafikia maamuzi kwamba actually sheria hiyo ya ndoa ya mwaka 1971 imepitwa na wakati, na sheria hiyo ya ndoa inakiuka mikataba mingi ya kimataifa ambayo Tanzania ni sehemu ya mkataba hiyo, ikiwemo tangazo la haki za binadamu la mwaka 1975, lakini pamoja na mikataba ya kimataifa unaosimamia haki za watu na za binadamu wanaita International Covenant on Civil and Political Rights, lakini pia mikataba ya kikanda bado ilikuwa inaibana sana Tanzania. Kwa hiyo baada ya kupitia hoja zetu wakaona kuna jambo la msingi kabisa kwamba ndoa za utotoni zina athari za kiafya na actually mtoto umri wa chini ya umri wa miaka 18 tunajua kabisa katiba yetu ya iliyo rasimu iliyokuwa inataka kupitishwa, lakini pia sheria ya mtoto ambayo ni namba 21 mwaka 2009 ambayo imepitishwa, lakini pia sheria nyingine za nchi zinamtambua kwamba mtoto ni yule umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo mtoto huyo imethibitika leo kwamba hawezi akaridhia kuingia kwenye ndoa, na mahakama ikatoa amri kwamba sheria vifungu hivyo cha 13 na 17 ambacho vinahusu mtoto chini ya umri wa miaka 18 kuweza kuolewa vinakiuka katiba ya nchi na ni vya kibaguzi na ni sheria kandamizi. Kwa hiyo mahakama ikatoa amri kwa serikali kwamba wanapewa mwaka mmoja kuhakikisha kwamba sheria ya ndoa inabadilishwa na hivyo vifungu visiwepo, lakini vifungu hivyo mahakama imetamka kwamba vinakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Lakini pia mahakama imeamua kwamba hamna mtu yoyote ambaye anatakiwa alipe gharama, sio serikali wala sio sisi. Japokuwa serikali walikuwa wanataka sisi tulipishwe gharama, lakini mahakama ikasema kwa kuwa shauri hili ni kwa niaba ya Watanzania wote, kwa niaba ya wanawake wote, kwa faida ya Watanzania wote, haina haja ya kutoa gharama, kwa sababu mwisho wa siku hatufaidiki sisi, wanaofaidika ni Watanzania wote, kizazi cha sasa na kizazi kijacho.